Lakini ni kama bado hatujaelewa mshtuko wa moyo haswa ni nini, kama unaweza tuelimisha.
Asante sana Frida, kwanza kwa kuniruhusu ama kuni-invite hapa nikuje niwaelezee mambo ambayo yanasumbua jamii, kama vile leo tukiangazia mambo ya moyo. Mshtuko wa moyo ni kwa kimombo tunaweza ita heart attack, na watu wanasikia tu heart attack na hawawezi tofautisha na magonjwa mengine ya moyo kama vile cardiac arrest.
Naam.
So saa zingine unaweza sikia mtu anaambiwa huyu aliaga, lakini aliaga kwa kushtuka kwa moyo ama kwa cardiac arrest. Ni mzuri tukijua huu mshtuko wa moyo ni nini. Mshtuko wa moyo ni ule kuna mshipa ambao unapeleka damu kwa moyo. Moyo pia ni kama tu zile ma organs zingine kwa mwili ambao unapata inahitaji damu, inahitaji oxygen, inahitaji vyakula mbalimbali ama madini mbalimbali kuiwezesha kufanya kazi yake.
Naam.
Na kazi ya moyo ni ile kuweka pressure ya damu ndio iweze kufanya nini, kuzunguka mwili mzima, kwa mwili mzima. Kwa hivyo kuna hiyo mshipa ya moyo ambayo unapeleka damu kwa moyo ili iweze kufanya kazi yake. Ukiweza kuziba, unaweza ziba nusu ama izibe yote. Na kama damu haiwezi fika kwa moyo, inaleta kitu ambayo sasa inafanya moyo inakosa kufanya kazi yake. Sasa hiyo ndo tunaita mshtuko wa moyo ama heart attack. Na ni ugonjwa ambayo imeonekana kuwa ina affect watu wengi sana. Kwanza unapata kuna age group, tuseme watu wenye rika kuanzia miaka 40 kuendelea juu wako kwa hiyo hatari kubwa wa kufanya nini, wa kupata hii ugonjwa ama kupata mshtuko wa moyo.
Hatari kubwa.
Pili, wanaume sana sana wanaume kwa hii wenye wako kwa hii rika kuanzia miaka 40 kuendelea mbele pia wanaipata sana.
Sasa daktari, labda tungesema hawa wanaume wanaipata sana kwa sababu unajua nyinyi wanaume hampendi kuzungumza. Sijui kama hiyo ni sababu moja ambayo inawachangia sana mnakuwa na mshtuko wa moyo.
Tunaweza sema sana sana ni kwa sababu ya hormones. Unajua wanawake wanakuwaga na wale ambao wako kwa umri wa kizazi wanaweza pata watoto, au wanawake wako na hormone inaitwa estrogen. Na hiyo estrogen tunaweza sema ndo sana sana inachangia kuzuia hii ugonjwa wa kushtuka kwa moyo ama ugonjwa wote wa moyo. Kwa sababu unapata tukimaliza wanawake wakifika ile umri yenye wameacha kuzaa, yenye tunaweza sema kama menopause, tunakuja tunakuwa sawa kwa hiyo kuweza kuipata hizo, kuweza kupata hizi magonjwa. So unapata kuwa hii hormone ndo tunaweza sema inachangia sana. Pili, pia venye umesema, unapata pia wanaume sisi tunakuwa na stress mingi. Unapata kila kitu, jukumu mingi kwa familia ni kwa wanaume. Sasa unapata hizi jukumu saa zingine kama huwezi zifanya kulingana na venye inatakikana, na pia kuna stress mingi labda kazini, nyumbani, mahali popote, pia inachangia sana.
Na sema stress ya kazini, lakini si jukumu. Majukumu sisi wanawake ndio tuko nayo mengi.
Hiyo
Ama ni ile hali ya kutotaka kuzungumza.
debate sidhani kama tunaweza imaliza tukianza.
Hiyo inatakikana kwenye gumzo la Sato, lakini hapa tuko katika masuala ya afya.
Inataka siku nyingine.
Naam daktari, endelea.
So unapata hii ugonjwa wa mshtuko wa moyo ni ugonjwa ambayo inaathiri watu wengi sana duniani. Tunaweza sema kwa mwaka tunaweza pata watu kama milioni 20 na juu wanapata ugonjwa wa mshtuko wa moyo. Huku Afrika siku hizi unapata imekuwa tunaanza kuona hii ugonjwa inapanda kushinda zile nchi ambazo zishaendelea. Sisi tunaendelea, bado tuko kwa ile kiwango ya kuendelea. Tunaipata zaidi sana sana kwa sababu ya kitu tunaita mtindo wa maisha umebadilika.
Haya, shikilia hapo daktari.